Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana asifiwe sana. Nikukaribisha katika kipindi cha kujifunza maneno ya uzima ya Mungu katika Chomoza Clouds TV Jumapili yako ya leo. Na natamani hapo ulipo, ni nyumbani, uko njiani unaenda kanisani, au uko hospitalini unaumwa, natamani siku yako iwe siku ya tofauti na iwe siku ambayo utaikumbuka maisha yako yote. Mungu atusaidie na Mungu atubariki tunapojifunza na kuiangalia namna ambavyo Mungu ameweka uwezo mkubwa ndani mwetu kwa ajili ya kuyaamuru mambo yatokee au kwa ajili ya kuyacommand mambo yatokee kwenye maisha yetu. Karibu sana na katika kipindi hiki ninaitwa Winston Elimelech Nyange. Karibu tuweze kuwa pamoja. Katika siku hii ya leo, Jumapili ya leo ya Chomoza Clouds TV, natamani kila mmoja ambaye anasikiliza aelewe kanuni hizi chache ambazo Mungu amekuwa akikaa ndani mwangu na akinifundisha na kunielekeza kwamba namna pekee ya kuishi maisha ya kumpendezesha Mungu ni wewe kuelewa thamani ambayo Mungu amekuwekea. Thamani ambayo Mungu amekuwekea katika maisha yako, moja, lazima uweze kuishi maisha ya ushindi. Na maisha ya ushindi unaishi namna gani? Maisha ya ushindi unaishi kwa wewe kukubali kupata hasara ya yale yote ambayo umeweka ndani ya moyo wako, ndani ya fikra zako, ndani ya mawazo yako, kinyume na neno la Mungu, kinyume na kweli ya neno la Mungu. Ndani mwako katika maisha yako, ndani mwako katika moyo wako, ni nini unawaza? Ni nini umebeba? Ni nini unajivunia kuwa nacho? Kuna watu wengi sana leo ambao wana maumivu makubwa, wana magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, kwa sababu wameweka chuki ndani mwao, kwa sababu wameweka magomvi ndani mwao, kwa sababu wameweka malumbano ndani mwao. Natamani Jumapili ya leo Mungu aseme na moyo wako, ufike mahali pa kukubali kupata hasara ya kuhesabu hayo yote ambayo umeweka ndani ya moyo wako kuwa sio kitu, bali ung'ang'anie uweza na ukuu na mamlaka ya kimungu katika maisha yako. Nataka tusome katika kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 3, kuna mambo kadhaa tutaangalia pale pamoja, lakini kati ya jambo ambalo ni kubwa sana Paulo anawaambia Wafilipi, anaongelea swala la thamani ya kuwa na ushirika mzuri na Yesu Kristo, thamani ya kuwa na mahusiano mazuri na Yesu Kristo, thamani ya kumpokea Yesu Kristo mfufuka katika maisha yake na kuyahesabu yale mengine yote kwamba siyo kitu kabisa. Katika maisha ya kila siku ambayo Mungu ametuumbia, ametupa, ni lazima tukubali kwamba Mungu ametuumba kwa mfano na sura yake. Tuwe watu wenye mapenzi mema, tuwe watu wenye kupenda wengine, lakini tuwe watu ambao tunajipenda wenyewe. Unavyoweka hasira ndani ya moyo wako, unavyoweka chuki ndani ya moyo wako, unavyoweka mawazo ya kinyume kuhusiana na wewe binafsi au waliokuzunguka ndani mwako, unajinyima haki yako ya msingi ya kuwa na ushirika sahihi na Mungu. Furaha ya kweli, amani ya kweli inatoka ndani ya kilindi cha moyo wa kila mmoja wetu, pale ambapo anakubali Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu aongoze maisha yake. Natamani tusomee mistari katika Wafilipi mlango wa 3. Kuna mistari kama 11, ningetamani tuisome yote sababu muda wetu unaturuhusu. Tungesoma mistari ujifunze, uone, ufahamu vile ambavyo thamani ya maisha yetu sisi yapo kwenye sisi kuamua kubadilika na kumwendea Kristo Yesu. Wafilipi mlango wa 3 mstari wa kwanza, nitasoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Inasema, hatimaye ndugu zangu, furahini katika kuungana na Bwana. Sichoki kurudia yale niliyokwisha andika pale awali, maana yatawaongezea usalama. Jihadharini na hao watendao maovu, hao mbwa, watu wanaosisitiza kujikata mwili, watu waliotairiwa Kikweli ni sisi, si wao, kwani sisi tumwabudu Mungu kwa njia ya Roho wake na kuona fahari katika kuungana na Kristo Yesu. Mambo ya nje nje tu hatuyathamini. Mimi pia ningeweza kuyathamini hayo mambo ya nje, na kama yupo mtu anayefikiri kwamba anaweza kuyathamini hayo mambo ya nje, mimi ninayo sababu kubwa zaidi ya kufikiri hivyo. Huyu ni Paulo anaandika swala la kujisifia mambo ya nje, mambo ya mwili, mambo ya ufahari, mambo ya kuzaliwa, mambo ya kutahiriwa. Katika mstari wa 5 anasema, mimi nilitahiriwa siku ya 8 baada ya kuzaliwa kwangu. Mimi ni wa taifa la Israeli, kabila la Benjamini, Mwebrania halisi. Kuhusu kuizingatia sheria, mimi nilikuwa Mfarisayo na nilikuwa na bidii sana hata nikalidhulumu kanisa. Kuhusu uadilifu unaopatikana kwa kuitii sheria, mimi nilikuwa bila hatia yoyote. Lakini hayo yote ambayo ningeweza kuyafikiria kuwa ni faida, nimeyaona kuwa ni hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, wala si hayo tu, ila naona kila kitu kuwa ni hasara tupu kwa ajili ya jambo bora zaidi, yaani kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Kwa ajili yake nimekubali kutupilia mbali kila kitu. Nimeyaona hayo yote kuwa ni takataka ili nimpate Kristo na kuunganishwa naye kabisa. Mimi sitaki tena uadilifu unaotokana na kuitii sheria. Sasa ninao ule uadilifu unaopatikana katika kumwamini Kristo, uadilifu utokao kwa Mungu na ambao unategemea imani. Mstari wa 10, ninachotaka tu ni kumjua Kristo na kuiona nguvu ya ufufuo wake, kushiriki mateso yake na kufanana naye katika kifo chake, nikitumaini kwamba nami pia nitafufuliwa kutoka wafu. Hii habari ya Filipi mlango wa 3 inasema wazi, Paulo anasema wazi aina ya ufahari ambao angetamani kuwa nao au kujisifia. Lakini hayo yote anaona sio kitu, bali Kristo mfufuka, bali kuwa na ushirika sahihi na Yesu Kristo. Katika maisha ya kila siku ya kila mwamini na kila mtu ambaye ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, ana deni moja anadaiwa, kuwa na ushirika sahihi na Yesu Kristo. Paulo anaongelea swala la sheria, anaongelea swala la kutahiriwa siku ya 8, anaongelea swala la Mwebrania wa Waebrania. Leo hii tungeweza kuwa na waamini au tungeweza kuwa na watu wenye madhehebu yao. Angeweza akasema baba, mimi ni Mlutheri, mimi ni Mkatoliki, mimi ni Mpentekoste, mimi ni Mprotestant, mimi ni hivi, mimi ni vile. Ndivyo Paulo alikuwa anaona hivyo, lakini akasema hayo yote hajanisaidia bado kitu. Lakini ile kuungana na Kristo Yesu na kuwa na ushirika naye, natamani siku hii ya leo ya Jumapili, unavyocommand siku yako iweze kuwa siku ya tofauti, iweze kuwa siku ya mabadiliko. Lazima ufike mahali pa kuhesabu hasara ya kupoteza umaarufu wako, ya kupoteza cheo na nafasi ulipewa katika madhehebu yako, kanisani kwako, wapi. Ifike mahali umlingane Kristo Yesu aumbike ndani mwako. Yale ambayo ya Kristo ambaye anataka yatokee katika maisha yako, Umuombe Mungu na Roho Mtakatifu akusaidie yaweze kuwa yanatokea. Kati ya kizuizi kikubwa nimesema pale awali ni kwamba watu wengi ndani mwetu au ndani ya maisha ya watu wengi wana chuki, wana hofu, wana mashaka, wana wasiwasi, wana migogoro ambayo wangeweza wakaimaliza. Wangeweza wakasema ninahesabu ni hasara kumsamehe huyu aliyenifanyia hivi na vile na vile, ili niweze kuwa na ushirika sahihi na Kristo Yesu. Paulo anasema anahesabu hayo yote mambo ya kisheria, anahesabu hayo yote mambo ya kidhehebu kwamba si kitu, bali yeye kuungamanishwa na Kristo Yesu. Siku ya Jumapili, Mungu afungue fahamu zako, Mungu akusaidie na Roho Mtakatifu akuwezeshe kuweza kuona thamani ya kuhesabu hayo yote ambayo ushawahi kuyapitia sio kitu. Kuna mtu ananisikiliza anasema, hujui maumivu niliyopitia, hujui mateso niliyopitia, hujui taabu nilizokwisha kupitia na ndugu zangu na jamaa zangu na familia yangu na wazazi wangu na rafiki zangu, hujui yale ambayo wamenitendea. Ni kweli umetendewa isivyopaswa, umeonewa, umefanyiwa ambayo sio sahihi. Lakini swali la msingi nataka ujiulize, je, ukiendelea kuyashikilia hayo ambayo umetendewa yanakufaidia nini? Sana sana yatakuletea magonjwa, yatakuletea maradhi, yatakuletea mataabu na masononeko. Na Roho wa kweli wa Kristo Yesu hawezi kaa kwenye machafuko. Lazima ukubali hasara ya kuachia yale ambayo umeyapitia katika machungu, katika shida, katika taabu, ili burudiko la kweli liweze kuzaliwa ndani ya moyo wako, ili furaha ya kweli iweze kuzaliwa katika moyo wako, ili amani ya kweli iweze kuzaliwa katika moyo wako, pale ambapo Kristo Yesu ataumbika ndani mwako tena, na utashangilia wokovu wako, utashangilia kuhusiana naye. Ushindi ambao tunao sisi ambao tunampenda Kristo Yesu, namba moja ni furaha. Furaha, amani, upendo. Hayo yote hayawezi kaa ndani mwako kama una hasira. Hayo yote hayawezi kaa ndani mwako kama una chuki. Hayo yote hayawezi kaa ndani mwako kama una kinyongo. Hayo yote hayawezi kaa ndani mwako kama una jambo ambalo haliko sawasawa na wale ambao wamekuzunguka au wale ambao wamekutendea isivyo sawasawa. Ni swala lako wewe na mimi. Biblia inasema wazi kwamba tafuteni kwanza amani na watu wote, ndipo hayo mema au hiyo furaha au ushindi unaweza ukawaajilieni au unaweza ukawafuata au unaweza ukawafikia. Kwa hiyo tafuta kuwa na amani na watu wote ili uweze kushinda yale ambayo unayapitia. Hebu tuombe pamoja ili Mungu abadilishe maisha yako. Unaweza ukaomba pamoja na mimi. Ulifika mahali umekata tamaa, umeona hata kuhusiana na Mungu hakuna faida tena. Nikwambie, hakuna siri kubwa kama wewe kuwa na ushirika sahihi na Mungu. Yeye ndio muumba wetu, yeye ndio Bwana wetu, yeye ndio Mwokozi wetu, yeye ndiye anayetujua. Tuna namna na tuna haja ya kuendelea kumwendea yeye na kumtazama yeye. Hebu tuombe pamoja ili Mungu akubarikie na kukuinua tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amesikiliza kipindi hiki. Naomba umbarikie, naomba umwezeshe, naomba umsaidie. Yule ambaye alikata tamaa na kurudi nyuma, muinue tena. Neno hili Mungu wa rehema likawe faraja kwake, likawe uweza kwake, likawe mamlaka ya kumuinua na kumwezesha tena kukujua wewe Kristo Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba kwa ajili ya wagonjwa wenye shida na taabu mbalimbali, wafungue katika vifungo ambavyo Mungu wa rehema wamefungwa na nguvu za giza. Fungua fahamu zao, fungua fikra zao, waweze kukujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa majina naitwa Winstone Nyange. Kwa mawasiliano unaweza utapata kwenye simu namba 0754042365. Karibu kama una mambo ambayo yanakutatiza, ambayo huelewi, unaweza ukanitumia message, unaweza ukapiga simu tukaongea kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu ili wote tumjue Kristo Yesu na tuweze kuishi maisha ya ushindi. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako.
Kia asubuhi yako imekuwa.